Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa tukiwa tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili Longa Longa, tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo ada, kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hii leo tunakuuliza, mtu mwenye kwima ni mtu wa aina gani?
Tunauliza mtu mwenye kwima ni mtu wa aina gani?
Kwima ni kitu gani? Siwezi eleza. Kwima. Pengine angalia kwa kamusi.
Ni mtu ambaye ako na msimamo ikifika ni jambo fulani, ako na msimamo yani.
Mwenye kwima labda mtu mwenye ako na msimamo. Mtu mwenye kwima.
Si mtu wa kwenda na upepo. Ni mtu akiamua hivi anasimama na alichoamua.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Tunasema mtu mwenye ako na heshima, pengine tu mtu mwenye ako na heshima, mtu mwenye ako na tabia nzuri, kitu kama hiyo.
Utulivu hivi ama mtu mwenye hapendi mambo mengi.
Ni mtu mwenye kuinama.
Sijui bro,
Mtu mwenye kuinama. Kwima inamaanisha nini?
Kwima ni kuwa na hali ya tamaa kubwa sana ya kuhodhi mali. Kule kutaka kila kitu uwe nacho wewe. Kila kitu uwe nacho wewe. Hiyo ndio kwima.
Kuna mfano, wakati tukiwa wadogo, mnakumbuka kulikuwa na hadithi ya mfalme Midas ambaye aliomba dua, akasema anataka apewe uwezo wa kila kitu anachokiguza kinageuka dhahabu. Hata kuna wimbo wa Midas Touch. Sasa hiyo ndio kwima ya juu kabisa, na ikaja kumdhuru kwa sababu hangeweza kula, kwa sababu hata chakula akienda kukigusa kinageuka dhahabu. Kwa hivyo hakiliki. Sasa hiyo ndio ilikuwa kwima sasa ya kujimaliza.
Lakini alikuwa na bahati nzuri, kama mtu ukimgusa tu anageuka dhahabu.
Alafu kisha wamfanya nini?
Sasa atajikuna vipi?
Akitaka inakuwa dhahabu.
kujikuna Itakuwaje?
Sasa ndio nasema ndio kwima ya kujimaliza. Lakini ya huku kwetu ni hali ya kujilimbikizia mali, na ni mali ambayo haiwasaidii wengine. Wewe raha yako ni wewe, kila mahali ni wewe, ni wewe, ni wewe. Yes.
Na pia kuna hili neno lingine gangama, linamaanisha nini?
Gangama ni tabia ya watu waongo sana. Unapokuwa mwongo na umedanganya mara nyingi, inakuwa kwamba na huna kigugumizi. Ni kwamba tu unashindwa kujieleza kwa sababu ya mihemko na uoga. Ilikuwaje? Kwa sababu ulidanganya jana, unaanza kufikiria na kutafakari, nimwambieje huyu sasa leo. Kwa hivyo unakuwa na mihemko mingi na uoga mwingi mpaka unaanza kugangama, yaani kutoa maneno ambayo hayatoki kwa ukijieleza vizuri.
Hata mfano mzuri, siku hizi ukiona magavana wanapokwenda kuhojiwa na PAC, unapata mtu na maafisa wakiulizwa hii tarehe mnasema mlikuwa kwenye hii hoteli, wala hiyo hoteli hata wakati huo labda haikuwepo, haikuwa imefunguliwa. Unapata wanaanza kuzungumza kwa kutafuna tafuna maneno, kugangama kwa sababu wanajua walioyaleta ama ushahidi waliouleta ni wa uongo, kwa sababu waliutumia ili kuiba mali ya umma.
Lakini hapa kwetu kuna wale ambao wanadanganya kila siku.
Na wala hata waogopi, hata macho haya
wamefutwa kope.
Yaani hivi unasema kuna mtu ana hizo tabia?
Sijataja mtu. Haya, sasa tuingie kwenye sehemu yetu ya Nipe Nikupe na Munene. Tuko naye Margaret kutoka Mwatate. Margaret, hujambo?
Sijambo.
Karibu kwenye Longa Longa hii leo. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno mtapokezana hii leo.
Margaret.
Yes.
Unajua leo ilikuwa siku ya kiapo.
Pardon?
Leo ilikuwa siku ya kiapo, sio? Kwa hivyo mimi nataka tubadilishane maneno yanaisha na po. Kama hicho kiapo.
Popo.
Aha. Alhamisi kukaundwa jopo.
Mwatate kuna upepo.
Ehe. Tukajua kwamba kazi ya unaibu rais ipo.
Kila siku tuna mikopo.
Unakaa kama upo na haupo.
Na hiyo mikopo Mashirima anayotaja dawa ni malipo.
Basi tafuta japo uji upate kopo.
Margaret, leo hii Nipe Nikupe tumekupiga kipopo.
Japo.
Asante sana. Asante sana Margaret, pia sisi umetuchangamsha leo tukafikiria. Maana hatukujua kwamba hayo maneno ndio tutapokezana leo.